Takribani watu 60 wameuawa katika maandamano ya kupinga serikali ya Chad ambapo kulitokea vurugu baada ya vikosi vya usalama kufyatua risasi dhidi ya waandamanaji hao. Usiku wa kuamkia Oktoba 20, 2022, serikali ya Chad ilitangaza amri ya kutotoka nje baada ya kutokea makabiliano makali kati ya polisi na waandamanaji wanaopinga utawala wa kijeshi kuongeza madaraka. Mamia ya waandamanaji walijitokeza katika mji wa N'Djamena na Moundou kwa ajili ya kuadhimisha tarehe ambayo awali watawala kijeshi walikuwa wameahidi kukabidhi madaraka. Picha na video zilizosambaa kwenye maandamano zilionyesha waandamanaji wakichoma matairi moto huku moshi mkubwa ukisambaa juu na kuweka vizuizi kwenye baadhi ya maeneo. Wakati maandamano haya yakiendelea, walionekana watu waliovaa nguo za kiraia wakiwa kwenye magari yenye rangi nyeusi wakifyatua risasi kwa waandamanaji. Kwa mujibu wa shirika la habari la RFI, miili ya watu 18 ilionekana katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali kuu ya taifa, na miongoni mwa watu waliouawa alikuwepo mwandishi wa habari wa kituo cha redio cha CEFOD Originalsis. Shirika hilo limesema kuwa kuna baadhi ya familia zilienda katika hospitali hiyo kwa ajili ya kuchukua miili ya ndugu zao, lakini walirushiwa mabomu ya kutoa machozi. Maafisa polisi na wanajeshi wametumwa kwenda kutuliza ghasia, huku milio ya risasi za moto ikisikika katika maandamano hayo. Haya yamejiri baada ya kiongozi wa muda Mahamat Idriss Deby kutangaza kuongeza miaka miwili zaidi ya utawala wake. Ufaransa, Umoja wa Afrika na mataifa mengine yamelaani vikali ukandamizaji wa vikosi vya usalama dhidi ya waandamanaji. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.